Kwenye football. Na ndio maana utaona gharama zake nyingi zipo kwenye football. Lakini katibu hajasema sanjari na hapa tunaenda kuwa na mashindano ya kata kwa michezo mingine kama vile pool table, draft, bao, darts na karata, ili wakati tunahitimisha mashindano haya ya mpira ya Matiko Cup, basi na wenzetu nao kupitia kata sasa, hata kwa kila kata naleta timu, waweze kuwa wamepata washindi na vipaji mbalimbali. Tunajua kwa mfano mchezo wa pool table wanacheza mpaka taifa na wanaenda mpaka nje ya nchi. Tunataka wanatarime waweze kutuwakilisha, tunataka wanamara waweze kutuwakilisha. Sasa gharama ambayo imetajwa hapo ya milioni 85,600,000 ni kwa hii football na mashindano ya leo. Haya pool table, bao, draft haipo. Kwa hiyo ukashangaa wakati tunahitimisha ikawa gharama imepanda. Lengo ni kuibua vipaji, narudia tena. Lazima ije ifike siku tuwe na ligi ya riadha, tukuibua vipaji vya riadha hapa Tarime. Na tumeona watu wanakimbia na magauni na kila wanatimka sana. Hii yote inawezekana. Kwa kumalizia, Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kutaja tu zawadi kwa mpira wa miguu, alafu nikukaribishe uweze kuongea na wanatarime na kufungua, maana muda umeenda sana. Kwanza, washindi watapata kombe ambao kulingana na TAFA walitupa gharama, wakatuambia lazima watahakikisha wanatafuta kombe lenye thamani ya shilingi milioni 2. Washindi watapata medali za gold, lakini mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 15 cash taslimu. Mshindi wa pili atapata silver medal, kwa maana medali ya fedha, atapata shilingi milioni 10 taslimu. Mshindi wa tatu atapata bronze medal, kwa maana medali ya shaba, na atapata shilingi milioni 5 cash taslimu. Mshindi wa nne ameingia fainali, hawezi kwenda nyumbani hivi hivi, na yeye tutampa shilingi milioni 2.
Wow, makofi mengi. Zaidi ya milioni 32 kushindaniwa.
Mshindi wa kutakuwa pia na mfungaji bora atapata kiatu cha dhahabu na shilingi 200,000. Kutakuwa na mchezaji bora atapata, au kuna ile mfungaji bora, ile kiatu cha dhahabu kina kampira mbele, na mchezaji bora kiatu cha dhahabu na shilingi 200,000. Kipa bora atapata gloves yake ile ya dhahabu na shilingi 200,000. Timu yenye nidhamu itapata tuzo na shilingi 500,000. Kocha bora atapata tuzo na shilingi 500,000. Lakini katika kuenzi michezo kama vile mama yetu anafanya, Mama Samia Suluhu Hassan, katika kuhakikisha ana motivate vijana wengi kujiunga na michezo hasa football, yeye anasema goli moja katika robo finali anatoa shilingi milioni 5, wakienda mbele milioni 10. Sina mimi niseme hata kama ni kidogo
Sema, sema mama, na mimi na goli langu hapo.
kwa mshindi tu, lakini ukishinda goli moja nanunua kwa shilingi 50,000. Ukiingia stage ya mbele nitasema, ukiingia robo finali dau itapanda, ukiingia nusu finali dau itapanda, ukiingia finali dau inapanda.
Hebu rudia hapo.
Matiko Cup tumepania, tunatekeleza, si ndio? Mheshimiwa mgeni rasmi amesema katibu wangu awali, siku tunafunga mashindano haya, nayo pia kuna siri imejificha fulani hivi. Kuna surprise kwa mashabiki, msiwe na wasiwasi. Uliona kuna kipindi CAF alitoa mashabiki bora tukapata Simba, si ndio? Basi na hapo Matiko Cup inaenda kutoa mashabiki bora wa mashindano haya. Hiyo inakuwa ni surprise. Kwa ufupi huu
Michezo ni starehe, michezo ni afya. Lakini hapa tunaona michezo ni ajira, tunaenda kupata vipato. Niwapongeze Matiko Foundation.
kwa zawadi ambazo mtazitoa zaidi ya milioni 85 katika hii michezo. Sio hela ndogo, ni hela kubwa, si ndio jamani? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niendelee kusisitiza, kama kuna wadau wengine wanaweza kawaunga mkono vijana wetu kwenye jitihada za michezo, wajitokeze kama ilivyojitokeza Matiko Foundation. Matiko Foundation, hongereni sana. Nimetambua leo kulikuwa kuna michezo kadha wa kadha. Kuna drafti, kuna bao, kuvuta kamba, kufukuza kuku, lakini basketball. Yote ni katika kuwaimarisha vijana wetu kiafya, lakini pia kiajira na fursa mbalimbali. Tunaamini kupitia timu hizi tunaenda kupata wachezaji bora ambao kibidi tuje tuunde timu moja kutoka katika timu hizi, timu ambayo itakuwa ya halmashauri yetu iweze kwenda kushindana hata kwingine, na yenyewe tuiunge mkono, tuisupport, kwa sababu kutokea hapa tunaweza tukaenda mbali zaidi, kesho wakaja kucheza Premier League. Na nimeona vijana wetu wako vizuri, wana ari kubwa, wana nguvu ya kutosha, wana uwezo wa kushiriki. Kwa hiyo tuendelee kuwaunga mkono vijana wetu, tuendelee kuwasupport. Kwa wadau mbalimbali tuendelee kuunga mkono jitihada hizi ambazo viongozi wetu wameanza kuzionyesha. Matiko Foundation, hongereni sana. Sisi kama serikali tunaendelea kuunga mkono kila yule atakayeanzisha mashindano. Kila yule atakayeanzisha mashindano tutaunga mkono, kwa sababu tunaamini fursa hizo wanapeleka kwa vijana wetu ambao ni Watanzania, wanapeleka kwa vijana wetu wa Tarime, na vijana hao wakiwa na fursa hizi, wakiwa wanajihusisha kwenye michezo, tunapunguza hata uhalifu. Najua vyombo vya usalama mnajua vijana wanakuwa bize, mnatusaidia pia kuepusha changamoto ambazo zinatokea mtaani, lakini na sisi tunapata burudani. Leo mimi niko hapa nitaburudika, na niko na wazee wenzangu hapa tutaburudika, siku inapita. Waamuzi niwapongeze, niliangalia juzi mlikuwa mnaendesha michezo, mko vizuri sana. Tuna waamuzi wa kimataifa hapa Tarime. Kwa hiyo nawaombeni mkafanye michezo kwa haki ni haki. Tunajua vijana wanaenda kushindana na madonge manono haya, naomba msimamie vizuri. Tunataka tuone burudani, hatutaki tuone fujo. Mkiwasimamia vizuri hao vijana kwenye haya mashindano, naamini tutaenda vizuri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi baada ya kusema hayo, niseme sasa nimetamka rasmi mashindano haya ya Matiko Foundation yakidhaminiwa na Matiko Foundation kwenye hii Matiko Cup, basi nimeyafungua rasmi leo.
Makofi mengi.
Lakini katika michezo hii mingine ya ufunguzi ambayo inaendelea, nipende kukutaarifu kwamba hii michezo haitoishia leo hii. Mchezo wa pool table leo ni ufunguzi tu. Tutakwenda kuanza mashindano maalum yatakayoshirikisha timu kutoka kwenye kata zote 8. Kata Kenyamanyori itakuwa na timu yao na kata zingine zote zitakuwa na timu ya pool table ambazo zitashiriki mashindano ya pool table kwa maana Matiko Cup, na michezo yote itakwenda kuhitimishwa ile siku ya fainali. Hiyo ni sambamba na mchezo wa karata, ni sambamba na mchezo wa bao. Hivyo basi, kwa uchache huu na kwa ufupi huu.
Kazi anayoifanya siku ya leo hajaanza leo. Hii ni endelezo. Kila siku huwa anafanya mambo haya, au sio? Michezo, tunajua michezo inaleta umoja, michezo ni ajira, au sio? Na ndicho anachokifanya Mheshimiwa Esther Matiko. Kabisa kabisa. Kuna kipindi hata mimi niliwaza kufanya jambo kama hili, lakini nikashindwa. Hii jambo ni zito sana ndugu zangu. Ukiona mtu anafanya, anafaa mumpongeze, au sio? Tunampongeza sasa Matiko, kazi anayofanya ni nzito, tunajua gharama anayotumia ni kubwa sana. Nataka niseme jambo moja. Tukiwa na kiongozi au tukiwa na viongozi wanafanya mambo kama haya ya maendeleo ya kuleta vijana pamoja, tunatakiwa tuwaunge mkono. Sisi au mimi Jackson Kangoe niko na mke wangu hapa, tumekuja kumuunga mkono Mheshimiwa Esther Matiko kwa kazi nzuri anayoifanya kwenye jimbo letu la Tarime mjini. Hongera sana mheshimiwa, nakutakia kila heri. Lakini zaidi ya mwisho kabisa, naomba nimpongeze mkuu wetu wa wilaya. Mkuu wa wilaya anafanya kazi nzuri sana. Mara nyingi sana huwa anahudhuria matamasha mengi mengi sana.
Au sio? Tumpongeze, tumuunge mkono, tuende bega kwa bega kwa mambo yetu kwa ajili ya maendeleo ya wilaya yetu ya Tarime.
Nimefika hapa kwa ajili ya kumuunga Msubati mkono. Kazi anayofanya ni ya gharama sana. Manake nimeuliza bajeti hapa nikaambiwa milioni zaidi ya 85. Nikaona kwamba hiyo ni hela nyingi, hiyo ni pension ya Feruzi akimaliza kazi. Lakini mimi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya sitakuwa na mambo mengi. Nataka niahidi mbele ya hadhara hii kwamba nitamuunga mkono kwa shilingi milioni 3.
Wewe.
Pale ambapo mtakapokuwa mmehitimisha michezo hii, mimi nitatoa hiyo zawadi na Mheshimiwa Matiko atawakabidhi. Asanteni sana.